Kwamba Rais William Ruto amesema kwamba serikali inatekeleza mpango wa kuondoa vikwazo vya kuingia nchini, ikiwemo kuondoa haja ya kuwa na cheti cha visa pamoja na sera nyingine bunifu ambazo zitarahisisha ziara za wageni wa kimataifa katika ari ya kuwavutia watalii milioni 5 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Haya yalisemwa wakati wa mkutano wa wabunge na wadau mbalimbali katika mkutano wa kimataifa wa uwekezaji uliofanyika katika kaunti ya Kilifi.
Wakati wa mkutano wa kimataifa wa uwekezaji uliofanyika leo Vipingo, kaunti ya Kilifi, Rais William Ruto alisisitiza kuwa serikali iko tayari kufufua sekta ya utalii nchini kwa kutekeleza sheria za kibunifu kama mpango wa kuingia nchini bila visa ambao utavutia wageni wa kimataifa na kuifanya nchi kuwa eneo kuu la kivutio kwa watalii.
Tourist arrivals in 2024 are projected to reach 2.5 million, up from 1.4 in 2022, signaling the dawn of a new era of excellence in Kenya's tourism industry.
Vilevile, kwa mujibu wa rais, zaidi ya nafasi 100,000 za ajira zimezalishwa nchini mwaka uliopita kupitia mpango wa makazi ya bei nafuu na vyumba 10,000 na makazi vinapangwa kujengwa Kilifi. Pia alisisitiza kuwa kuna fursa kubwa ya kulinda kilimo na utoshelevu wa chakula dhidi ya athari mbaya za ardhi, pamoja na kuunda mfumo wa maendeleo endelevu na upangaji wa matumizi ya ardhi.
The government of Kenya remains steadfast in its commitment to ensuring that all counties across Kenya harness their unique endowments and capitalize on their undeniable potential to attract investment and emerge as powerful engines of our national growth and development.
Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda Salim Mvurya ameahidi kusaidia serikali za kaunti kukamilisha miradi ya uwekezaji iliyosubiriwa na kuhakikisha wanakuwa na mfumo wa kupatia leseni ulioratibiwa kwa umoja ambao utaondoa changamoto ambazo wawekezaji wanakumbana nazo.
Your Excellency, as a ministry, want to commit to you that we will support the county governments to ensure that whatever investments are in store, we will be able to work with them so that these investments come to fruition.
Salim alihakikishia kaunti ya Kilifi kuwa itapokea mpango mpya wa maendeleo ambao bado unalenga kuondoa changamoto za ukosefu wa mfumo thabiti wa leseni kwa wawekezaji wa kigeni. Emma Mwangi, Runinga ya K.